Wasaidizi wake walio mahali hapa kwamba sasa tutoe sadaka tumshukuru Mungu kwa ajili ya tendo hili kuu lililotendeka mahali hapa. Mtazamaji, kama ndio umejiunga nasi, haya ni matangazo ya moja kwa moja kutoka katika uwanja wa Sokoine uliopo hapa Mbeya, na kubwa hapa ni misa takatifu ya kusimikwa rasmi kwa mchungaji mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya, Mhashamu Baba Askofu Nyaisonga, kama ambavyo amekwisha simikwa na ibada imeendelea, na sasa ni muda wa sadaka. Rais Dr. John Magufuli naye ni miongoni mwa waumini walio mahali hapa na ambao wanakusanya sadaka hizi, na naona ameamua kukusanya yeye mwenyewe ikiwa ni miongoni mwa waumini walioshiriki katika misa hii takatifu mahali hapa. Ninaye mwenzangu hapa Joseph Masome. Miongoni mwa mambo ambayo wanambeya hawatayasahau Masome ni pamoja na siku hii ambayo kwa Kanisa Katoliki la Tanzania, lakini pia kwa hapa Jimbo Kuu la Mbeya, itabaki katika kumbukumbu zao kwa yote ambayo yanatokea mahali hapa Masome.
Elisha Elia, labda tu niseme kwamba wiki hii ni wiki ya baraka kwa wanambeya. Kwanza ujio wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ana ziara ya siku 9 katika mkoa huu, lakini pia tukio hili kubwa la kusimikwa kwa Baba Askofu, lakini sio kusimikwa tu kwa Baba Askofu Mkuu, lakini jimbo hili linakuwa jimbo kuu la Mbeya, jimbo jipya kuu la Mbeya. Ni furaha na ni baraka kubwa kwa jimbo hili na kwa wanambeya, hasa Wakatoliki wa jimbo hili. Mtazamaji wa TBC1, kama unavyoona mtumishi wa Mungu akipokea sadaka kutoka kwa waumini mbalimbali. Basi tuendelee kusikiliza nyimbo na tukio hili linavyoendelea katika ibada hii ya misa takatifu. Naam, mtazamaji wa TBC1, unamuona huyo mtumishi wa Mungu Dr. John Pombe Magufuli akijishusha katika ngazi ya chini kama muumini wa kawaida na si kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akifanya kazi ambayo wanaweza kufanya tu wengine watu wa kawaida. Huku ni kujishusha sana. Nadhani ni mfano mzuri Ambao anauonyesha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli wa kujishusha chini na kukusanya sadaka kutoka kwa waumini mbalimbali ambao wamehudhuria ibada hii ya misa takatifu katika uwanja huu wa Sokoine jijini Mbeya. Basi tuendelee kutazama na kuangalia. TBC1 kama unavyoona shughuli inaendelea ya kutoa sadaka, lakini nikukumbushe tu kwamba askofu ambaye anatajwa kuwa kijana kuliko maaskofu wote kwa sasa ni Askofu Felician Philbert Muhasi wa Jimbo Kuu la Tunduru ambaye alizaliwa tarehe 30 Novemba mwaka 1970. Kwa hiyo kwa sasa NYAISONGA sio askofu kijana tena, bali kuna mwenzake kijana zaidi, huyu askofu wa Tunduru.
Waliojiandaa kwa ajili ya kuleta vipaji hapa mbele wajiandae wasogee.